Bwana, bado niko Mwembe Yanga, niko na shabiki ambaye hapa amechukua mpira. Bwana, huu mpira anataka ni usome. Hapo maandika wazee wafupi, ubaya ubwela. Na hapa kiboko ya hatuchezi TFF. Kama mnavyotazama ndugu mtazamaji, hapo umeandikwa kiboko ya hatuchezi TFF. Kiboko ya hatuchezi TFF. Yaani kama sijakuelewa hivi ndugu yangu, kabla ya yote nataka nifahamu unaitwa nani ili tuende tukaulizie kuhusiana na hiki ambacho kinachokiona kwenye mpira.
Utanielewa tu. Mimi bwana ni Mnandi Junior, mfalme wa nyika, na unguruma nikiwa kijiweni kwangu hapa Mwembe Simba, aka Mwembe Makundi, wenyewe wanapaita Mwembe Yanga. Sasa hizi tumepatia jina hapa Mwembe Makundi.
Mwembe Makundi.
Yeah.
Lakini wenyewe wamelizika kubadilisha jina.
Azawa sirizike, si wameishia Makundi, tunakosaje kulizika? Hilo jina litafutika kama watajaribu kulevu hapo. Msimu ujao waende robo finali, watabadilika tena, pato itwa Mwembe Makundi. Kwa hiyo patabadilika.
Tuanze na hii kiboko ya hatuchezi TFF. Naomba ushike mpira watu wautazame vizuri. Kiboko ya hatuchezi TFF. Ulikuwa unamaanisha nini hapa?
Yaani ninamaanisha kwamba maandishi matatu hayo, kuna herufi matatu hayo. TFF yamewapeleka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiko solution ya dabi ilipoenda kuamuliwa huko. Manake hiyo hatuchezi tena, zile t-shirt wataenda kutia moto watacheza. Manake ndio maana nimeandika hapo kiboko ya hatuchezi ni maandishi matatu hayo.
Lakini si matakwa yao wametekelezewa, ambao walisema Almas Kasongo aondoke pale na Steven Mguto aondoke.
Matakwa gani? Sasa hao wakishaondoka, huyo kigogo tulioambiwa akapiga simu, kajiuzuru.
Si bado hajajulikana, hajatajwa.
Katajwa kama wahusika ambaye walopigiwa simu na huyo kigogo ambaye wamefanya wazuie geti pale, wao washajiuzuru. Huyo kigogo atamtaja nani? Manake atakaokuja tena wengine bado tena huyo kigogo atapiga simu na watu wataendelea kujiuzuru, manake dawa haijapatikana. Sawa eh? Dawa haijapatikana. Hii ni mind game. Na mimi niwaambie tu wapenda soka wa Tanzania, unajua kuna sehemu tukizungumza ukweli utajiwa juu, lakini ukweli lazima usemwe ili watu wafahamu nini kinachoendelea Tanzania. Tanzania mpaka sasa tumeshajikosesha hadhi, haki ya uendeshaji wa mpira wetu Tanzania. Heshima imeshashuka. Habari si ligi namba 4, ligi namba 5 haipo tena. Kama shirikisho linaingiliwa kwenye mamlaka yake, linashindwa kutoa maamuzi lenyewe, lakini mama kuwaita Dodoma viongozi wa pande zote mbili, shirikisho ndipo linaposimama na kutoa tarehe nyingine ya mechi na watu kuwasilisha barua za kujiuzuru na wengine kusimamishwa. Tujiulize, toka sekeseke hili lianze, huu ni mwezi wa ngapi? Toka mwezi wa 3 mpaka huu mwezi wa 6 ni miezi mitatu. Walishindwa kutoa hukumu kwa hao watu walihusika kwenye ule mchezo. Kwa sababu sisi barua yetu iliainisha watu ambao wamehusika kuisababisha Simba siingie kufanya mazoezi waajibishwe, na ndipo Simba atakapoingia uwanjani kuja kucheza. Lakini yale yote hayakufanyika. Mwisho wa siku wale ambao wametusababisha sisi yale yatokee, wao ndio wamekuwa kipaumbele sasa kuandamana kwenda mpaka kasi mahakama ya mpira duniani, lakini kwenda kule wamerudishwa tena spidi nyumbani. Tujiulize basi, kama wao matakwa yao walikuwa wanahitaji yanatija kule, malake ndo mahakama ya mwisho, wasingerudi. Wamepokelewa, na hata kama kungekuwa na vitu vya ufafanuzi, wao moja kwa moja wangeomba vielelezo TFF ili kulimaliza lile, lakini wakarudishwa moja kwa moja nyumbani, manake walikuwa hawana jambo lolote la msingi na haki yoyote ya kimsingi. Walionekana kwamba wao ni wasaliti na ni wavunjifu wa kanuni na soka za mpira wa miguu duniani, na ndio maana wakarudishwa. Lakini wakaja hapa wakatumia nguvu kubwa kila kona. Tumesikia wameenda mpaka mahakamani, wametupwa huko, wametumia nguvu ya bunge limewatupa. Wizara ya michezo imekataa kwa sababu serikali imewekeza nguvu, imetumia gharama nyingi za pesa kuboresha viwanja. Sababu tuna host ya Chani hii 2025, lakini tuna AFCON pia 2027, na viwanja vilivyoboreshwa vimetumia gharama kubwa ya pesa ikiwemo Benjamin Mkapa. Leo timu moja ionekane ije kutusababisha tuondolewe uwenyeji, sawa, au tufungiwe kabisa. Je, inawezekana tutakuwa tumepata hasara? Kwa hiyo serikali iliwekeza nguvu kwa namna hiyo. Kwa hiyo kilichoonekana, mama alivyoona fujo inaendelea na tunaelekea kwenye uchaguzi, akaamua kuwaita na kwenda kutoa amri. Kule imetumika amri, haikutumika kanuni wala sheria, ile ni amri tu. Nenda shamba, nenda shamba. Sawa?
Kwa hiyo wewe unatamani Yanga angeendelea kukaza alichokuwa anakifanya, angeendelea kuleta mgomo kwa TFF.
Hana haki ya kuleta mgomo kwa sababu hana haki ya kisheria. Kama alikuwa na haki ya kisheria kule mahakama ya mpira duniani, kule hamna mjomba, hakuna shangazi. Kule barua yao imepokelewa. Je, wamepata majibu sahihi? Na walipoletewa majibu kwamba nyinyi mmefeli mrudi tena huko, akatoka huyu nani huyo ambaye kajiuzuru, huyu nini wao mwanasheria wao alojiuzuru, akasema kwamba watu wa mpira wote ni wahuni. Sasa kama mahakama ya dunia ni wahuni, hapa TFF wanakuwa kina nani? Si masela hao? Kule wahuni manake hapa masela.
Ndio maana walikuwa hawana imani nao.
Hey, hawa hamna maneno nao. Kule mlikokwenda mmetangaza nao wahuni. Kwa hiyo manake nani sasa yuko sahihi?
Wako sahihi TFF, wako sahihi nyuma mwiko. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mtu aliyosomea Cuba, TFF hawana shida hata robo. Bodi ya ligi hawana shida hata robo, kwa sababu wamebeba ubingwa mara tatu. Mgongoni mwao kina Kasongo aliojiuzuru. Sawa?
Kasongo kaondolewa.
Sikasimamishwa. Sawa eh? Mguto sikajiuzuru, kawasilisha barua kujiuzuru baada ya kauli ya mama. Kwa hiyo manake mashindikizo ya nyuma mwiko yanaenda kuamuliwa na serikali. Manake mpira hauongozwi na TFF. Mpira unaongozwa na serikali. Kwa hiyo mimi naamini tu tusiwe na shirikisho la TFF, tuwe na baraza tu lile la michezo BMT ndio liwe TFF basi, shughuli imeisha. Kama maamuzi yamekuja kuamuliwa jana baada ya kuitwa viongozi wa vilabu zote mbili pale Dodoma na Mama Samia. Baada ya hapo barua inatoka ya mechi kusogezwa mbele. Hatujapewa sababu yoyote. Imesogezwa mbele mpaka tarehe 25. Sisi tuko tayari, imesogezwa mbele tarehe 25 kwa sababu ni rais wa nchi. Je, hao wenye msimamo wao, wenye shirikisho lao, mbona hawatuambii sababu ni nini? Sawa, wenyewe wao wamesema watu wajiuzuru kwa sababu kuna watu wamesababisha mechi isichezwe na kuna kigogo katajwa.
Kwa bwana unaitaka sababu ya mechi kusogezwa tarehe 25.
Ya, tupewe sababu kwa sababu Simba mpaka mechi inaahirishwa mpaka inakuja kupangiwa tena tarehe, waliainisha sababu zao, walizuiliwa pale na klipu za video wanazo na wameainisha kwa bodi ya ligi. Na ndio maana kwenye kikao chao cha mwisho Almas Kasongo amesema kwamba chombo chetu hakiko huru, kimebanwa. Na mimi naamini mpaka jana kweli chombo chao hakiko huru. Na kwa mfumo huu, sawa, Mguto anaondoka, tarehe ya mechi katangaza nani? Sababu kikanuni tarehe ya mechi anatangaza mwenyekiti wa bodi ya ligi. Sio rais wa TFF. Rais wa TFF kazi yake kusimamia mpira wa miguu Tanzania, ndio jukumu lake. Lakini mwenye mamlaka ya kupanga tarehe, kupingua tarehe ni bodi ya ligi. Tujiulize, tarehe kapanga nani na nani kapingua tarehe jana? Sababu yule alopanga tarehe maana kashajiuzuru. Kwa hiyo maana kamkaribisha mgeni nyumbani kwake, kamwacha pale, kafunga mlango, anaondoka. Huyo mgeni atakaa pale? Anaongea na nani? Je, wewe unaionaje, imekaa sawa hiyo? Kwa hiyo mpira wetu hauendeshwi kwa sheria na kanuni. Mpira wetu unaendeshwa kwa matamko. Sasa kama umefikia mpira wetu kuendeshwa kwa matamko, mimi naamini tulikofika tumefika mwisho. Kama viongozi wa klabu ya Simba wanahitaji mpira uendelee, hapo ni kuchapa barua kwenda kasi.
Anatamani Simba wasiingize timu tarehe 25.
Wasipeleke timu, waandike barua, waainishe kwamba kauli imetoka juu, kwamba mechi imesogezwa mbele, lakini sisi kuna kigogo ambaye sisi tuliainisha kwenye barua yetu, wale walihusika waajibishwe. Lakini mpaka leo wao wenyewe wenye mchezo wao ndio wamefanya wao kipaumbele, wao ndio kama wameonewa, wamesema kuna kigogo katajwa kikao cha juzi tu hapa kutoka serikalini. Sasa tunataka tujue hicho kigogo cha mwembe, cha mkorosho au cha mbuyu, hatujakijua mpaka leo. Lakini hao waliosema kuna kigogo katajwa tayari washajiuzuru. Je, huyo kigogo atamtaja nani?
Uone kama sakata tena litarudi upya.
Bora lirudi upya ili tujue hatima ya mpira wetu. Lakini tukikubali tu hewala hewala, tutaendelea kunyanyaswa kwenye nchi hii. Lazima tuseme ukweli. Rais wa nchi ameangalia anaenda kwenye uchaguzi 2025 mwezi wa 10. Hawa wana machafuko wanaokuja kuyaleta, inaenda kaja kaharibu amani ya nchi hii. Na ndio maana kawaita kwenda kutumia amri ili kumaliza hili jambo, lakini ugonjwa bado uko pale pale.
Haujatibika.
Yaani siku zote amri siku zote haitibu matatizo. Inayotibu matatizo ni kusikiliza pande zote mbili, kila mmoja angaliwe nani mwenye haki, apewe haki yake. Lakini kama unatumia tu nendeni, hakuna haki hapo. Au kama ni watoto wako kila siku wataendelea kuumbana. Leo upo, kesho ukifisha sura, watasalimiana nao, watasaidiana nao, maana umeendelea kuacha kwenye mgogoro. Kwa hiyo kwenye hili suluhisho bado hakuna.
Turudi hapa, wazee wafupi, ubaya ubwela.
Ya wazee wafupi ubaya ubwela, maana haya yote yanayoendelea yametokana na hawa wazee wafupi. Ndio waliosababisha mechi iahirishwe. Maana wenyewe wameainisha kwamba kulikuwa na mbuzi na wazee wafupi, na ndio maana wakufungua mageti. Maana sijajua wazee wafupi ndio wanacheza mpira au mbuzi ndio wanacheza mpira. Hivyo ndio vielelezo walivyoainisha nyuma mwiko kwamba kulikuwa na wazee wafupi kwenye magari na mbuzi. Na ndio maana unauona mpira huu upo una wazee wafupi, lakini pia mbuzi hapo hujawaona, lakini mwisho ni ubaya ubwela. Maana wazee wafupi na mbuzi wako ndani ya huu mpira ndani.
Wewe unaamini kweli mbuzi walikuwepo nao wazee wafupi?
Mimi binafsi siamini hilo. Ila wao wamesema kwamba kulikuwa na wazee wafupi na pia kulikuwa na mbuzi, lakini kwenye klipu zote za video sijaona mbuzi alionyeshwa, sijamuona mzee mfupi pale. Kwa sababu kama kweli kulikuwa na wazee wafupi na mbuzi, kanuni na sheria zinasemaje? Timu na benchi lake la ufundi, sawa, na baadhi ya viongozi husika ndio wataingia kwenda kwenye mazoezi. Au wazee wafupi na mbuzi, mbuzi pelekeni machinjioni Vingunguti, wazee wafupi kamateni, pelekeni sehemu yao, kama sio Watanzania wapelekeni nchi yao tofauti. Mbona hayo hayajakufanyika?
Ila wanaohusika waruhusu.
Walihusika waruhusu, mbona hawakuruhusiwa? Kwa hiyo ni uhuni ambaye unaendelea ili mradi tuonekane kwamba sisi hatufuatilii mpira, sisi tunafuatilia mpira. Kwa hiyo tunaposimama na tukuzungumza si kama kioo cha jamii. Tuseme ukweli tu. Nimeona ndugu zangu wa Simba Sports nguli kabisa, kina Mzalamo, kina Kisugu, kina GB 64, jana ile ile wao wamefanya mahojiano, wamezungumza mengi, lakini wameshindwa kusema ukweli kwa sababu ya kuendelea kulinda heshima ya baadhi ya sehemu. Tuseme ukweli tu. Tusiposema ukweli sisi atasema nani? Sisi ndio wenye mpira wetu. Sasa tuamue mashabiki, hatuendi uwanjani. Hiyo TFF itamsimamia nani?
Mapato watapata kwa nani? Sisi ndio wenye mpira wetu. Unauona mpira unakuwa kwa sababu yetu. Si kama hatuji viwanjani, huo mpira hauwezi kukua. Nani atakuwa na ladha kwenda kuangalia mpira? La ya mpira mashabiki wawepo uwanjani. Ndio maana hata timu unaona kwamba mashabiki wasipokwenda uwanjani wanalalamika kwamba mashabiki wao kwa nini hawaendi uwanjani. Na ndio maana unaona watu tunatembea na hamasa, vispika kwa sababu gani? Kuhamasisha watu waende uwanjani. Leo rais wa dunia Gianni Infantino amekuja hapa kwenye African Football League. Alifurahi akapiga saluti tatu. Kwa